Hii kanzu wewe kama unavyoiona, hii kanzu ni quality. Kanzu quality, lakini sasa bei yake ni ndogo pia. Hii kanzu ni shilingi 50,000. Kwa nini niwauzie watu bei kubwa na wakati kanzu nina uwezo wa kuuza shilingi 50,000 nikapata angalau 1000, 2000 na watoto kula? Ndio hii nimeiandika kabisa. Na ile kanzu nilikuwa nimewambia nimeiandika kwa shilingi 20,000 ni hii hapa. Kwa hiyo tutapata cream, tutapata na nyeupe pia. Zote ni za bei ya shilingi 20,000 kama hivi mnavyoziona, ni kanzu nzuri, zina uquality wake pia. Hii hapa ni kanzu na suruali yake kama mnavyoiona hivi. Namba zote na rangi zote zinakuwepo. Hii bei yake nimeiandika shilingi 30,000.
Habari njema kwako, niseme assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mpendwa mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuelekea Eid al-Fitri. Kwa mara nyingine tena leo nikiwa niko eneo lile ambalo labda uliweza kuliona katika video iliyopita, lakini niko tena siku ya leo kwa Adam Store almaarufu Adam Kanzu. Mara tu baada ya kutanabaisha kwamba amefanya punguzo, lakini Saimu Gwao Online TV tukaona tuje tena hapa ili tukupe habari njema zaidi kwako wewe. Yangu matumaini utaungana nami katika kuhakikisha kwamba mwezi huu wa Ramadhani unaomaliza vyema na pia unapokea vyema Eid al-Fitri ambao muda mchache ujao kutoka leo tutakuwa nayo. Tunaye Adam Kanzu. Leo kitu gani kipi anakuja nacho kwako? Basi tuungane naye hatua kwa hatua atuambie kitu gani kipya anacho kwako. Labda Adam, kwa mara nyingine tena watazamaji wanataka wajue leo kitu gani kipi ambacho umekuja nacho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kitu ambacho nimekuja nacho kiukweli, ambao wale walikuwa wamenitazama mwanzo na siku ambazo nilikuwa nimezitolea mfafanuzi kwamba hizi kanzu nimezileta kwa bei rahisi zaidi, na hisi wewe ulikuwa hujanielewa vizuri. Sasa leo nataka nikueleweshe vizuri. Sikuwa nimeongea tu kwamba naongea ili mradi nimeongea. Naongea kwa maana kwamba nimeamua kuwaletea kabisa kwamba kwa bei rahisi ambayo hizo kanzu zenyewe nilizokuwa nimewaletea nimeziandika na bei. Ni promotion ya ukweli ukweli, sio ya uongo. Size zote nimezileta zipo. Hiyo kanzu utakuja kuiona hapo mbele yako imeandikwa bei yake ya shilingi 20,000. Ni kanzu nzuri ambayo inauzwa shilingi 35,000. Leo mimi naiuza shilingi 20,000. Kanzu ya suruali naiuza 30,000. Kanzu inauzwa 45,000. Kanzu ya shilingi 65,000 naiuza 50,000. Unadhani kitu gani ambacho nitakuwa nimewaletea zaidi ya hicho?
Labda kwa nini umeamua kufanya punguzo kubwa hili kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitr?
Nimeamua kitu kimoja kwa sababu hali zetu wa Tanzania tunazifahamu. Kwa matatizo ambayo tuna yako katika nchi yetu, pia mwisho wa siku ni kwamba biashara imekuwa ngumu sana kwa sababu ya maisha ambayo tunayo. Kwa mfano mimi naweza nikakwambia leo watu tuko ndani tumekaa karantini. Unadhani pesa ataitoa wapi mtu? Mtu alikuwa ameweka bajeti yake ndogo tu ya kuweka kwamba atumie na watoto wake kwa kukidhi mahitaji yake tu, kwa sababu watoto wafurahi pia siku ya Idi, ameamua kuwanunulia kanzu. Kwa nini nimuuzie kanzu bei kubwa na wakati mimi nina uwezo wa kuwauzia bei kidogo? Na ndio maana nimeamua kufanya promotion ambayo kila mmoja anaiweza pia.
Kwa kuwa ni promotion, kanzu zako labda zinatokea nchi gani hasa?
Mimi alhamdulillah kanzu zangu zinatoka Dubai, zinatoka Saudia. Kwa hivyo kila size na quality tofauti tofauti, anaweza mtu mteja wangu akaja akaangalia. Mimi sitoi kanzu China. So anaweza akaja hapa dukani moja kwa moja akaangalia kwamba mimi je, ninachokifanya kinajulikana au kinafanyika kwamba ni tunafanya matangazo tu. Mimi sifanyi matangazo kusudi watu wanione na wafurahi pia. Mimi nataka watu wote wapate kila wanachokihitaji.
Inawezekana labda ameangalia video hii na amependa, amekupigia simu kwamba Adam Kanzu, nimeona tangazo lako, kanzu uliyovaa wewe mwenyewe imekupendeza sana, mimi naitaka kama hiyo. Je, inapatikana hii?
Kiukweli nisikudanganye kwamba kanzu hii inaweza ikapatikana, isipokuwa naweza nikawaambia kitu kimoja kwamba si kila kanzu nilokuwa nimeivaa kwamba naifanyia matangazo, isipokuwa mimi mwenyewe napenda kujijali kama ninavyopenda kuwajali wateja wangu. Huenda anaweza akapata nzuri zaidi ya hii niliyovaa mimi. Akija dukani atachagua ile anayoitaka, si mpaka nilioivaa mimi, atapata nzuri zaidi ya mimi nilioivaa.
Lakini akikuangalia anaona kama vile Idi tayari na amevutiwa na hiyo.
Mashallah, mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba hii ni jadi yangu na kitu unachokuwa unakifanya lazima ukipende. So mimi napenda kazi yangu na ndio maana unaona mimi kila siku unapokuja unakuta nimevaa kanzu nyingine. Na kanzu si kwamba mimi naovaa ni ya ghali sana, no. Isipokuwa naangalia je, mteja wangu akija atoe maigizo kwa nani? Mimi ndio natakiwa niwe kiigizo chao kwamba nauza kanzu na mteja atakuja apate kanzu ambayo nimevaa mimi. Kwa hiyo atapokuja dukani kwangu ahakikishe kwamba kila atachokihitaji katika mavazi haya ninayokusudia kwamba nayauza atapata.
Naona mzigo ulikuwa mkubwa, sasa ushapungua. Hebu tuonyeshe mzigo huu ambao ndio upo katika duka lako hili ukiwa unaofanya promotion. Tuonyeshe sasa huo mzigo.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Yani hapa unavyoziona hizi kanzu ni kwamba tulikuwa tunasema kwamba tutauza kwa bei rahisi zaidi. Sasa leo mimi nataka nikuhakikishie kwamba tunauza bei zaidi ambao ni ndogo zaidi. Hii kanzu inauzwa shilingi 65,000, sasa nimeamua kuipromote kwa bei ndogo zaidi na iuza kwa shilingi 50,000. 50,000 ni kitu kidogo sana, si kwamba anaweza akakosa mteja. Na vile vile hii kanzu niijaribu kuitangaza mwanzo kwa bei kubwa sana kwa shilingi 30,000. Sasa mimi nimeiuza shilingi 25,000. Pia na hii kanzu ambayo unaiona rangi zake na saizi zake zote zitapatikana, lakini hizi kanzu zinapatikana kwa bei ndogo sana kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo hizi kanzu ni kwamba utakutana nazo kwa namba zote. Pia ninazo nyeupe tu ambazo zitaswaliwa Idi. Idi inavaliwa kanzu nyeupe baba. Kwa hiyo tunataka kila mmoja ataokuja ataipata kwa bei rahisi, atapata kwa shilingi 20,000. 20,000 hata wewe ukiweka 1000 moja, 2000 mbili mpaka Idi inakuja kupita, kiukweli haziwezi kubaki hapa.
Kwa siku zilizobaki.
Na hakikisha kwamba wateja wangu wote wataokuja atapata huduma kwa wakati wake.
Na ile mizigo ambayo tunasema mizigo konki sasa, ile executive ile.
Mashallah, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Sasa hivi huwezi kumletea mteja kitu ambacho ni kibaya. Nimeleta kitu ambacho ni kizuri. Hii kanzu wewe kama unavyoiona, hii kanzu ni quality. Kanzu quality, lakini sasa bei yake ni ndogo pia. Hii kanzu ni shilingi 50,000. Kwa nini niwauzie watu bei kubwa na wakati kanzu nina uwezo wa kuuza shilingi 50,000 nikapata angalau 1000 2000 na watoto kula? So mimi nataka wateja wangu wavae wapendeze, na ndio maana mimi nimewaletea rangi tofauti tofauti kama hivi mnavyoziona. Hizi rangi ni mbili tofauti. Hata hii pia ni rangi ya blue. Kwa hiyo utakuja utakutana na rangi zote, kanzu zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo mimi nachowasini kwamba nahitaji wateja wangu wafike kwa wakati, kwa sababu muda wenyewe ni mchache na kanzu pia zinaisha kwa wakati pia. Kwa sababu mimi duka yangu naifungua saa 12 asubuhi nafunga saa 5 usiku. Kwa hiyo mapumziko yangu ni baada ya magharibi. Baada ya magharibi tena ikifika saa 2 insha Allah nakuwa ninafungua duka mpaka saa 5 usiku.
Twende hapa kwenye kanzu hizi hapa.